Karibu tena mfuatiliaji wa EEWSwahili kwenye kurasa za hadithi. Ifahamu historia ya Iran inayohusu eneo ambalo leo linaunda Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Tangu mwaka 500 kabla ya Kristo, makabila madogo nchi hiyo yaliunganishwa na hii ilikuwa mwanzo wa miliki ya Uajemi. Mfalme Koreshi wa pili aliunganisha Uajemi wote chini ya mamlaka yake, akavamia sehemu ya Uturuki wa leo na Babeli na kuunganisha nchi hizo. Waandamizi wake walipanua miliki hadi Misri, Uhindi na Ugiriki. Miliki hiyo ilikwisha baada ya kushindwa na Alexander Mkuu, lakini nasaba za Wapathia na Wasasanidi waliendelea kufufua miliki ya Uajemi tena na tena. Baada ya uvamizi wa Waarabu, Uajemi ukatawaliwa kwa muda kama sehemu ya uhalifa wa Kiislamu, lakini baada ya karne kadhaa nasaba za kieneo zilichukua utawala kwa jina la halifa, ili hali halisi kama watawala kujitegemea. Baada ya uvamizi wa Mongolia, nasaba ya Wanatimari iliunganisha Uajemi pamoja na Afghanistan na Asia ya Kati. Tangu mwaka 1600 kitovu cha utawala kilirudi Uajemi wenyewe chini ya nasaba ya Safawi na Hadijari. Baada ya vita vikuu vya kwanza vya dunia, afisa wa kijeshi Reza Khan alimaliza utawala wa Hadijari, akaanzisha nasaba ya Pahlavi. Alijaribu kuleta matengenezo ya kimaendeleo nchini, akaiga katika mengi mfano wa Atatuki katika Uturuki jirani. Utawala wa kifalme ulikwisha mwaka 1979 wakati wa mapinduzi ya Kiislamu ya Irani chini ya uongozi wa Ayatollah yaliyoanzisha Jamhuri ya Kiislamu. Kipindi kifupi baada ya mapinduzi, Irani ilishambuliwa na Iraki na vita vya miaka 8 vilisababisha vifo vingi. Uhusiano wa nchi za Magharibi na hasa Marekani umekuwa mgumu tangu mapinduzi hayo, hasa baada ya wanafunzi wa Ajemi kushambuliwa ubalozi wa Marekani nchini Teherani na kuwateka wa Marekani. Fatwa ya Ayatollah kudai kifo cha mwandishi Salman Rushdie iliongeza sifa ya itikadi kali za Irani. Tangu uchaguzi wa Rais Mahamudu mwaka 2006 aliyetamka matishio dhidi ya nchi ya Israeli, kuna mashaka juu ya mipango ya Uajemi kupanua teknolojia yake ya kinyuklia kwa hofu ya kwamba serikali yake inalenga kujenga nyuklia. Mapatano yalichukua miaka hadi kufikiwa mwaka 2015.
Habari kemkem za magazetini na habari zilizojiri duniani kote. Endelea kutufuatilia kupitia EEWSwahili kupitia chaneli yetu hii ya YouTube. Subscribe na ugonge kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.